Okay, bani mambo vipi? Naitwa ALEX ALLY 26 number kutoka Henry Media. E bani, udhamini mkubwa sana kwa Ambrose pamoja na Mark Zedon, washikaji zangu wa nguvu ambao wananisupport kwenye kazi yangu. Day ya leo bana, usiku kama ya leo niko na mshikaji fulani ambaye najua wengi mmemzoea kama muigizaji. Kwa hiyo leo tutapata kidogo story kutoka kwake, nini ni nini na kipi ni kipi. Nadhani kwa wale ambao bado hawajasubscribe channel yangu ya Henry Media, muda mzuri sana ukiingia kwenye Henry Media ukasubscribe pale, unyama unakuwa ni mwingi sana. Lakini pia nikimuona kwa mbali mshikaji wetu, kuna t-shirt ambayo ameipigilia, najua tutapata sababu gani ambayo ameivaa kwenye Henry Media. Eh bana, vipi hali?
Hapo.
Maisha inaendaje?
Tunamshukuru Mungu tu. Yeah.
Na kwa wale wageni ambao wangetamani kujua majina yako wewe kama wewe, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel Kilozo. Yeah, Daniel Kilozo ndo majina yangu. Ndio.
Daniel Kilozo. Mara nyingi tumekuona sana umeenda na jina ambalo linaitwa ELOCHO. Mbali na Kilozo kama hiyo unayotuambia wewe.
Asu unasikia Kilozo? Kwa hiyo naitwa ELOCHO. Yaani Kilozo ni Kiswahili, tukisema Kibembe ndo inaitwa ELOCHO. Yeah. Kwa hiyo nimetaka zaidi sana kutumia jina la ELOCHO kwa sababu tunatumia asili. Tunaenda kwenye lugha ya asilia. Kwa majina yote yanahitajika zaidi sana kuwa ni majina ya asilia. Yeah.
Kwenye t-shirt yako bana tumeona kuna kitu kimeandikwa Kasako TV. Hapo wakaandika Kasako Company. Hiyo imekaa vipi na hiyo kampuni umeingia mkataba nayo ni?
Ni Kasako?
Kasako TV, Kasako TV ya.
Ni kampuni, unajua kila kitu ambacho kinachosapoti kipaji cha mtu, na waga napenda zaidi sana na mimi pia nitoe mchango wangu kwa kitu hicho, kwa sababu sio kila mtu ambaye ana moyo wa kusapoti mtu, na sio kila mtu ambaye amejaliwa na kipaji cha kumsapoti mtu. Na kuna mtu anaweza akajitoa na kusema eti mimi nataka kumsapoti mtu, lakini anaishia njiani. Lakini mtu anafikia mpaka kwenye malengo, anamsapoti mtu. Inabidi nyinyi watu ambao mnasapotiwa pia mnatakiwa muonyeshe juhudi pia ya kumuunga mtu huyo mkono. Ko nimevaa kwa sababu ya support tu kubwa zaidi, wajue kabisa pia ni kampuni kubwa, Kasako TV. Kampuni kubwa. Kampuni ya baba lao. Yeah.
Sawa, tukiachana hapo, una share yoyote kwenye hiyo kampuni?
Ndio. Kama hivyo unavyoniona nimevaa. Nina share hivyo, yani kubrand.
Ayo, umekula kama ajira.
Yeah, ila tofauti kwanza na huku kweli, pia ninafanya move. Yeah. Tuna support pia kwenye upande wa move ili kupush Kasako. Hiyo ni Kasako sasa movie, Kasako movie. Yeah, iende mbele. Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye amejitoa kwa kusapoti ajira, yani kwa kusapoti vipaji vya vijana ambao tunaishi. Pia sio haba, sio kitu rahisi. Inabidi tumpushi pia na tumuunge mkono kwa sababu aendelee na asivunjike moyo, tupo nyuma yake. Ya Kasako.
Nyama mwingi sana kwake.
Yeah.
Sawa, tukija kwenye status yako ya elimu imekaa vipi?
Elimu vipi?
Yaani elimu ulisoma mpaka darasa ngapi?
Mimi kusoma ya kusoma mimi nimesoma kidogo, naweza nikamshukuru Mungu kwa sababu amenijalia, kwa sababu sio kila mtu anafikia mpaka pale ambapo anapolenga afikie. Mimi nimesoma primary ya na nikamalizia secondary. Ya. Kwa hiyo nimesoma kuanzia darasa la kwanza hadi la sita primary school, nikaingia darasa la kwanza hadi la sita secondary school. Kwa sasa tunasema eti form 4 pamoja tunaweza form 6. Yeah. Yes.
Hayo ni masomo yako kwetu.
Yeah, masomo ya kwetu. Form 6 yani nimemaliza, niko na diploma. Yeah.
Kuigiza ulianza mwaka gani?
Kuigiza toka nilipozaliwa tu nikaanza kuigiza. Napenda sana kujibu hivyo kwa sababu toka zamani mimi nilianza kuigiza kipindi hata nikiwa mtoto, kwa sababu mama yangu aga alikuwa ananihadisia kipindi bado niko mtoto.
Watu walikuwa wakifika nyumbani wananichukua wanaenda ku perform huku kwenye kazi ya mtoto wananichukua, yani wananichezesha pale. So pia ni kazi, japokuwa nilikuwa bado sijakuwa na utambuzi vile, lakini mimi kama mimi akili zangu kwa kipaji pengine kilianza kuonekana toka alfajiri. Ya naweza nikasema toka mwaka 2020, mwaka 2013, mwaka 2012, yani 2012, 2013. Yeah.
Hivi mabadiliko unayaona wapi ya maisha ya zamani na ya sasa hivi? Kilozo kama Kilozo.
Mabadiliko ya zamani na sasa, kwanza nimekuwa okay, mbele nilikuwa mtoto, sasa nimekuwa na ndevu. Ya, tuna ndevu. Kwa hiyo ni mabadiliko pia. Ya, sijui wewe unataka kumaanisha mabadiliko ya wapi?
Tukija kwenye maisha ya movie ambayo unayaona mabadiliko yako vipi ya zamani na ya sasa?
Okay, mabadiliko ya zamani, mbele tulikuwa tukifanya tu kama ni kufanya. Ya, tulikuwa tukifanya movie without, bila kufanya faida, bila kupata chochote kile ambacho kinaweza kikakizi. Pia tunafanya kwa sasa ni kipaji, lakini kwa sasa tunafanya kama kazi. Tunafanya kama kazi, kama biashara. Okay? Ya, tunafanya movie kama biashara. Tunafanya kama ajira ambazo zinaweza zaidi sana zikatusaidia katika maisha na pia zikatupelekea familia zetu kuwalinda na kukizi mahitaji yote ya familia. Pia tunaitegemea kwa sababu tunafanya kazi na kila kazi lazima upate mshahara. Kwa hiyo tunafanya kazi. Yeah.
Tukiachana na huko kote, tuje kwenye maisha ya kisasa. Wewe na STAFA mlikutana vipi?
Mazoezini tu. Ya, kwenye maigizo. Yeah.
Na mliwahi kufanya naye kazi kama ngapi? STAFA mlikutana vipi kwenye kazi?
Tulikutana mazoezini. Yeah, tulikutana mazoezini. Kipindi bado VNKG ipo, kipindi cha zamani kidogo. Yeah.
Na mshawahi kufanya naye kazi kama ngapi? Wewe na STAFA mkishirikiana kama star pamoja na supporter wa star.
Nikisema ni mbili kama standard supporter. Hiyo ni moja. Kama ndio hivyo ni moja. Yeah, lakini kwa kushirikiana tulishashirikiana naye kwenye kazi mbili. Yeah, mbili.
Au STAFA wengi wanasema kwamba STAFA anajipendelea sana kwenye kazi zake kiasi kwamba apendagi kushirikisha watu ambao hanao hapa kwetu. Hilo swala umelichukuliaje?
Kila mtu ana malengo yake pia, na kila mtu ana maisha yake, na kila mtu ana plani ya kazi zake. Kama ndo msingi pia ambao ye mwenyewe anaona kabisa huo ni msingi mzuri ambao unaweza ukamsaidia pia kwa kutoboa, pia ni mpango na msingi hapo pengine utamfelisha, basi ni mpango wake. Kwa siwezi nikajaji sana kuhusiana na pande hiyo. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi nikiangalia wewe na STAFA kidogo mliwe kugombania tunzo na kidogo mna majina nikiangalia kwenye upande wa sanaa. Labda kwa nini msishirikiane wewe kama alivyoshirikiana Jafet pamoja na Kanumba kuifanya sanaa hapa kwetu isonge mbele?
Unajua generation ile ya Jafet na Kanumba ni generation yenyewe ya kwao, na hii generation ambayo tunayo sisi ni generation ya kwetu. Okay, tabia zao ni tabia zao na tabia zetu ni tabia zetu. Japokuwa kuna baadhi ya chembechembe za kuiga pia tunaweza tukazichukua kwao kwa sababu ndio wenyewe walitangulia mbele yetu. Hiyo inawezekana. Lakini nahisi mambo yako poa, na kuhusiana na mambo ya tunzo mimi sikujibezi sana kwenye mambo hayo sana, kwa sababu mimi mwenyewe nimeingizwa kwenye tunzo, mimi mwenyewe sikuwa najua. Yaani waliniingiza tu jina langu huko nikajisikia ELOCHO umeingia huko. Lakini mimi mwenyewe sijahusika na sijapeleka chochote kile ambacho kilichoweza zaidi sana kusema eti mtu atashiriki kwenye tunzo hiyo. Pengine yeye ndo alipeleka Yeah, lakini mimi sijafanya kitu chochote.
STAFA.
Mimi nilikuwa busy na kutengeneza movie ya Manja ya Kigoma. Lakini kuhusiana na tunzo hizo nilizisikia tu, lakini sikujibezi sana kuhusiana na mambo ya tunzo.
Yeah.
Na kingine kilichosababisha labda wewe ulivyoona alipeleka kule atake kushindana na wewe au atake kitu gani kuipeleka jina lako pale kwenye tunzo?
Sijui yeye ndo amepeleka au nani amepeleka, lakini unajua mtu aweza kaongea, mtu aweza kaongea, lakini tu matendo ya mtu uonyeshe kabisa huu mtu anataka ashindane na mtu fulani, ushaelewa? Yaani mtu huyu anataka amwangushe mtu fulani. Okay? Yeah, kwa ndo hivyo. Ni malengo yake peke yake binafsi, lakini mimi najiamini mimi kama mimi, na naamini kila ambacho Mungu alichoniumba, kila ambacho Mungu alichonipatia kama kipaji changu. Yeah, pull up.
Labda dhamira yake yeye kutaka kushindana na wewe, mlikutana wapi mpaka kwamba yeye aseme anataka kushindana na wewe kwenye upande wa sanaa?
Unajua kila nyota inayong'aa ndio inatajika zaidi sana kushindaniwa, na kila mtu anataka zaidi sana ashindane na nyota ambayo inayong'aa. Okay? Na ukiangalia haujapata vishawishi na pia haujapata watu wanaokupatia changamoto au challenge. Okay? Unajua kabisa bado nyota yako imefifia. Shelewa. Yaani katika maisha ukigundua kabisa kuna watu ambao wanataka kushindana na wewe, unajua kabisa nyota yako iko nguvu, yani nyota yako inawaka. Shelewa. Kwa hiyo unatakiwa zaidi sana kumshukuru pia na kumtanguliza Mungu, ili kama ni kushindana waongee basi tushindane na mambo yawe yente yente, lakini na sio kushindana kibifu au kushindana kimaneno, kichuki, sio poa. Tushindane kwa kazi.
Sawa, tukija na hapo kuna swali lingine niliuliza, kwa nini hamkuplani nyinyi wote wawili mkashirikiana kwa kusongesha sanaa yetu kwenda mbele, nyinyi wewe na STAFA?
Kuna movie moja tulifanya Manja. Manja tulifanya wote.
Nasemea kwamba muweke kama kundi nyinyi wewe na STAFA.
Kama kundi. Hicho ni kitu ambacho kinaomba kufikirika na kukifikiria tena, kwa sababu kila mtu yupo kwenye mkataba wake, kwenye management ya kwake. Kwa hiyo kila mtu anapigana kwa upande wake. Endapo tunakutana kwenye kazi basi ndio hivyo, lakini kila mtu yupo kivyake na kila mtu yupo kwenye mkataba wa management yake. Mimi nipo chini ya under record zaidi sana ya Global Media, na yeye pia sijui yupo wapi. Okay? Kwa hiyo akihitaji basi aje kwangu mimi.
Kwa nini usimfuate kule?
Hapana mwanangu, Global Media ni media kubwa sana. Yeah.
Ya kwake wewe unaiona iko vipi?
Ndugu yangu, hata maneno, hata matendo pia tunaangalia. Ya akihitaji zaidi sana, unajua ni ile tu kuangalia, ushaelewa? Inabidi tuongee kwanza ukweli. Okay? Tunatafuta kitu ambacho kitakachotengeneza kitu ili tukienda tukipeleka hata kwa kile kidogo kitengeneze kitu kikuu. Maana tukianza huku tukienda kwenye management ndogo basi itainuka pia. Yeah, kwa ndio hivyo. Kwa hiyo aje tushirikiane. Yeah.
Anatakiwa sasa. Kwa nini ushawahi kumwambia hicho kitu?
Hapana. Sijawahi kufanya hivyo.
Kwa nini? Maana ni kama unamwacha mwenzako ateketee na ingawa wewe una mafanikio.
Wewe ndio umeongea hivyo akusema eti tushirikiane. Wewe ndio umefanya hivyo. Lakini nahisi sio mara ya kwanza, maana tuliwahi kufanya kazi moja kwenye Global Media afu ikapokeleka, kila mtu akaiona akaipenda. So is pull up pia ni kuonyesha kabisa umoja pia wa sanaa. Yeah, lakini ndio hivyo. Ila vipaji vipo tofauti na uwezo wa kufikirika pia upo tofauti, na talented, taaluma. Kipaji chako hakiwezi ikawa cha kwangu, japokuwa tunaweza tukaumbwa kwenye sayari moja, lakini vikawa ni vitu ambavyo vipo tofauti, yani ladha tofauti. Hata unaweza ukafanya kazi nyingi lakini kazi moja ya mtu fulani ikawa ipo tofauti zaidi sana na kazi nyingine ya mtu fulani. Ushaelewa? Kwa hiyo tushukuru kwa vile ambavyo Mungu ametuumba zaidi sana vipaji vyetu. Yeah, kondo hivyo. Kama ni viporo, kama ni nini, tukanye. Yeah.
Ushawahi kufikiria kuwa director?
Mimi kuwa director inatokea kwa muda. Yeah, inatokea kwa muda mimi nakuwa director. Yeah, na direct baadhi ya movie ambazo mimi nazitunga mimi story, kwa sababu Inawezekana ndio nikatoa story, director mwingine akaiongoza, like director Ela akaiongoza, lakini mimi nazoea zaidi sana kudirect movie zangu. Yani kidirect na direct movie zangu. Yeah. Kwa natokea nakuwa director kwenye movie zangu. Yeah.
Movie gani ambayo unaikumbukaga ambayo upendagi kuikosa kabisa kuiona YouTube? Ya kwako.
Movie ya kwangu. Movie ya kwangu ambayo waga sipendi zaidi sana kukosa kuiona ni Losombo. Yeah.
Fundisha kitu gani?
Losombo ile, yani wewe ni kijana afu unaenda kumuoa mwanamke ambaye tayari alishazaa kwa watoto wawili. Afu anazinguliwa zaidi sana. Yani kufika nyumbani inakuwa kimbembe na familia. Eti haiwezekani wewe hujawahi kuoa toka utotoni mpaka hivi umekuwa haujawahi kuoa hata siku moja. Afu unatuletea mwanamke ambaye tayari alishazaa watoto wawili kwao. Ujinga gani ama wazwenga? Kwa hiyo inabidi utafute mwanamke ambaye umeendana naye, hajazaa na wewe hujazaa. Mwanze mahusiano afu mzae mtoto wa kwanza. Nyote wawili yani hamjazaa. Sio eti amezaa kwao afu umemleta. Inakuwa ni sasa inanifundisha upendo wa uchagui. Upendo wa uchagui, mtu ambaye alishazaa watoto wawili au mtu ambaye amezaa mtoto mmoja. Hauchagui, ukipenda ndio umependa tu. Ukipenda hata amezaa watoto 7 utamchukua. Yeah.
Tukija kwenye kuna issue fulani imekaa ya mama fulani ambaye anajitaga ni Mama ELOCHO au Mama Kilozo ambaye akishirikiana na Dorcas. Mama Kilozo kuwa tuna watu wanadai kuwa amepeleka jina kwa sababu yule ni mama yako mzazi. Na tukija kwa Dorcas ni mke wako. Hiyo situation imekaa, ndio maana Dorcas huaga anamuita Mama Kilozo mama mkwe, na wewe unamuita nani? Yule ni mama yako mzazi ELOCHO. Hiyo issue imekaa vipi?
Issue imekaa poa.
Kwa hiyo ndio hivyo hivyo watu wanavyofikiria.
Imekaa poa. Yeah.
Wewe una mahusiano na Dorcas?
Mahusiano ndio yapo.
Kama yapi? Kama yapi? Kama yapi? Mahusiano gani?
Mahusiano yapo ndio. Ya ndugu kwa ndugu. Msanii kwa msanii. Yeah. Like mfalme na malikia. Sherehe kwa mahusiano yapo. Yeah.
Yapo ya kutosheka.
Yapo tena sana.
Vibaya mno.
Vibaya sana. Yaani hapo.
Tukija kwenye issue sasa ya Mama Kilozo. Kwa nini mara nyingi sana walimpa jina kwanza la Mama ELOCHO? Afu wewe ndo mtoto wake kabisa na imeenda kabisa wewe ndo yule ndo mama yako mzazi.
Hiyo ni pointi kubwa zaidi sana ya Global Media na ni lengo kubwa zaidi kwa sababu yule mama anacheza sana mama yangu mimi. Kwa hiyo anacheza Mama ELOCHO. Kwa hiyo anamuita nani? Wewe mama yako wanamuita nani?
Mamangu mimi.
Mama Alex?
Wanamuita Mama Rose.
Mama Rose. Rose ni nani?
Dada yangu mimi.
Sasa kuna kubisha si mtoto wake. Kwa hiyo ELOCHO, Mama ELOCHO. Yani anacheza mama yangu mimi. Kwa hiyo mimi naitwa ELOCHO. Atitwa nani? Mama ELOCHO. Yeah.
Tukija napo wengi wanadai kwamba zile ndo cast mbili ambazo ulifanyikiwa wewe kuzitengeneza mpaka zikafika pale, Dorcas pamoja na Mama ELOCHO. Hapo ni kweli au sio kweli?
Nimezitengeneza na zimenitengeneza na mimi. Maana pasipo wao nisingelikuwa hivi. Na pasipo mimi wao pengine wasingelikuwa hivyo. Okay? Shelewa. Na tumetengenezwa pia. Maana pasipo wale tusingekuwa hivi. Na pasipo sisi wale wasingekuwa vile. Kwa hiyo tumetengenezwa, tumetengenezana, wamenitengeneza, nimewatengeneza. Kwa hiyo wote tumetengenezana.
Sekta gani ambayo utokaga kuja kumsahau katika maisha yako yote kwa sababu yeye ndo alikufanya pengine wewe uitwe ELOCHO au Kilozo?
Ya ukiangalia movie zangu nitakwambia tu, nenda kwenye movie ya Losombo utamkuta director huyo, siwezi nikamsahau. Utaenda kuangalia movie ya Bulakoho, director yule ambaye utakayemkuta siwezi nikamsahau. Shelewa. Kwa ndio hivyo.
Labda watazamaji wangetamani wasikie hata jina lake.
Kweli eh? Ni director Eli. Yeah. Huyo siwezi nikamsahau kwa sababu tumetoka naye mbali tena sana, kama ni kuaso tumeaso wote pamoja. Director Eli siwezi nikamsahau kwa sababu toka sijaitwa hivi, toka miaka Ya huko huko miaka iliyopita huko. Tumeasu mwanangu. Yaani siwezi nikamsahau Director Eli. Yeah.
Na unawaambia nini wale ambao wanakutazama kwa muda huu wewe kama ELOCHO?
Heshimu kila mtu, na sio kila mtu ambaye unayemuona pembeni, hata kama ni mtoto, unahitajika zaidi sana kumdharau, kwa sababu haujui mtu ambaye atakayekuja kusaidia kesho. Kila mtu ni msaada kwako na kila mtu anaweza kuwa adui kwako. Kwa hiyo uishi kwa makini na heshimu kila mtu, ili kesho ni fumbo. Mungu tu atusaidie na atulinde katika maisha ambayo tunayoyaishi. Bila mimi na bila nyinyi na bila huyu na bila mtu mwingine hatuwezi tukafanya hichi ambacho kinachoonekana. Hakuna mimi bila nyinyi. Nyinyi ndo nguzo yangu, nyinyi ndo mnanifanya zaidi sana nionekane, nyinyi ndo mnanifanya zaidi sana niitwe ELOCHO na nionekane ELOCHO kama ELOCHO. Na nimwipika witondo mbaka mmololaine. Shieta nakanyamanga lungemanga sana onu mmolwa, na tusisahau zaidi sana kuwa hapa kuna Eric Media. Ko tusisahau kusubscribe hiyo channel kwa sababu wenyewe wanatusapoti sana tena sana. Kama mmeniona hapa kwa sababu ni Eric Media. Ko tusisahau kusapoti na kushare pia na kutangaza zaidi sana media hii kwa watu wengine ili wapate kujua kabisa kama ni media ambayo inafanya kazi kubwa tena sana hapa kwetu. Yeah.